Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kuanza mfungo wa Ramadhani vizuri. Lakini pia niipongeze serikali, hasa Wizara ya Afya, kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinakuwa katika mikono salama. Uwekezaji mkubwa mnaofanya kwa maana ya kutenga fedha, kuzipeleka na kuzisimamia, lakini kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinapatikana na wauguzi wanakuwepo. Hili ni jambo kubwa, muendelee kufanya hivyo. Lakini pia nisiache kumshukuru Mheshimiwa Angela Kairuki, waziri ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji, ambaye aliamua kwa makusudi katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, yeye akishirikiana na wanawake wanaofanya kazi na benki ya UBA walijitolea kuleta mashuka katika hospitali ya Temeke. Wananchi wa Temeke wanakushukuru sana, na kwao hawakuoni tu kama kiongozi, lakini wanakuona kama ndugu yao wa karibu. Lakini mshukuru Waziri Mkuu ambaye amefanya ziara za kushtukiza katika hospitali ya Temeke. Ziara zake imekuwa ni yenye tija sana. Amerekebisha mambo kadha wa kadha, lakini pia alisisitiza baadhi ya mambo ambayo wizara ilibidi muendelee kuyashughulikia. Na moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata mashine ya kufulia katika hospitali ya Temeke. Ni kweli hakuna tatizo la kufua kwa sababu anakwenda kufua Muhimbili, lakini kwa upekee wa hospitali ya Temeke ambayo pia ni kituo cha magonjwa ya mlipuko ambao kimewekwa pale, si vizuri sana wakawa wanaenda kufua katika eneo lingine. Ni vizuri kwa ubora ambao mmeboresha hospitali hile, basi tungekuwa pia na mashine za kisasa za kufulia ili shughuli zote zifanyike pale. Lakini kabla hospitali ile haijakabidhiwa kwa wizara, wakati inaendelea, wakati ilipokuwa chini ya halmashauri, tulikuwa pia na utaratibu wa kujenga, tulianza kujenga jengo la emergency kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa, lakini pia na ubalozi wa China. Sasa wakati tunakabidhi, ujenzi ule ulikuwa bado haujakamilika na mpaka leo bado umesimama. Si vizuri kwa wadau wa maendeleo ambao wametuchangia alafu waone lile zoezi haliendelei. Tunaomba katika hiyo bilioni 10 ambayo Mheshimiwa Waziri amesema unayo, basi tuelekeze hiyo milioni 100 iende pale ikamalize lile jengo la emergency. Lakini pia kuna changamoto ya generator kwenye upande huu wa utawala, na hii imekuwa ni tatizo sana kwamba madaktari umeme unapokatika wanakosa standby generator ya kuwasaidia, kwa sababu ile generator kila siku inakuwa imeharibika. TEMESA wanaambiwa kwamba ile generator limekufa, toeni kibali ili wakanunue, hospitali ikanunue generator. TEMESA hawataki kutoa kibali, kila siku wanataka wanalitengeneza, wanatengeneza, baada ya siku mbili limekufa. Naomba mtusaidie, waambieni hao TEMESA watoe hicho kibali, hospitali ikanunue generator lingine. Baada ya kuwashukuru kwa hayo mazuri mnayoyafanya, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na kero moja nilitaka niifikishe, na hii ni kero kubwa kwa wananchi, sio tu wa Temeke, lakini yawezekana ni Watanzania nzima. Na hii ni tatizo la kuzuia maiti eti kisa kuna deni hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na huo utaratibu hasa katika hospitali ya Muhimbili na hospitali ya Mloganzila kwamba marehemu anapofariki kama anadaiwa iwe shilingi 20,000 iwe shilingi 100,000 au kiasi chochote, ile maiti inazuiwa isitoke hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili si la kibinadamu. Jambo hili linaondoa utu ambao kama Watanzania tulizoea kuheshimu maiti. Tunapoona hata barabarani ukiwa unapita maiti ikiwa inapita, unasimama unaacha maiti ipite. Huu ujasiri wa mtu kuzuia maiti unatoka wapi? Kwa nini maiti izuiliwe? Hata kwenye mazingira ya kawaida, kabla hatujaenda kuzika huwa tunatangaza, jamani, anayemdai marehemu ajitokeze. Tunamkabidhi kwa ndugu wa marehemu, wataendelea na shughuli za kudaiana baadaye, lakini sisi tunaenda kuzika, kwa sababu kwa wengine kuzika ni ibada, na sisi Waislamu tunasisitizwa mtu akishafariki awaishwe akazikwe. Lakini leo tunashindwa hata kuitekeleza hii ibada yetu, kwa sababu baada ya kuchukua maiti mkazike, mnaanza kupita na daftari.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mnaanza kupita na daftari la Hoja yangu hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza wakati mwingine unakuta huyo mgonjwa ambaye anazuiliwa hospitali kwa sababu anadaiwa 120,000, kwa maana maiti inayozuiliwa hospitali tayari labda ameshaugua hapo miezi miwili na bili nyingine ameshalipa. Ya unakuta mgonjwa ameshalipa zaidi ya shilingi milioni 2, siku anakufa kwa sababu tu kuna siku mbili za mwisho bili yake haikulipwa, eti tunazuia maiti. Hii sio sahihi. Lakini ukiangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuweka fedha nyingi kwenye huduma za afya, ya kujikita katika kutatua kero za wananchi, haiendani na jambo hili linalofanyika la kuzuia maiti hospitalini, kwa sababu dhamira ya kuwekeza katika hospitali si kufanya biashara, ni kuboresha huduma. Lakini hata ingekuwa biashara, mabenki haya yanakopesha, hayadai maiti. Mtu akifa deni lile limekufa, inakuwaje hapo hospitalini? Tulitegemea sasa hivi tuwe tunakwenda mbele zaidi kwamba mgonjwa ambaye ameugua miezi miwili mitatu hospitali na alikuwa analipa bili, akifa hospitali hata itoe incentives ya kusafirisha ile maiti, kwa sababu walikuwa wa kwao. Na Mheshimiwa Waziri, unaonekana kweli wewe unaguswa na maisha ya wananchi, lakini unaguswa pia na misiba inayotokea. Ndio maana hata kwenye hotuba yako umeanza kwa kuwapa pole watu ambao wamepoteza ndugu zao. Sasa kauli hii haiwezi kuleta tija endapo kama bado maiti za watu zinazuiliwa hospitalini. Sasa sio kila jambo tumwachie mpaka Mheshimiwa Rais ndio siku asimame atoe maamuzi. Hili mbona lipo ndani ya mikono yenu? Mheshimiwa Waziri, wewe unachapa kazi sana. Naibu Waziri Mheshimiwa Ndugulile, na kufahamu, mtu ambaye umenyooka sana, unapenda kuhakikisha kwamba kero za wananchi zinaondoka. Kwa nini hili hatuliangalii? Na kwa nini hili linabaki kuwa kero Mloganzila na Muhimbili peke yake? Kwa nini hatulalamiki Temeke? Kwa nini hatulalamiki Ilala? Kwa nini hatulalamiki Mwananyamala? Kwani huko watu hawafi? Kote huko watu wanafariki kila siku. Lakini haya hayatokei. Mtuondolee na hili katika hizo hospitali mbili. Sitaki kuamini kwamba hizi maiti zinazozuiliwa eti zikiachiwa ndio Mloganzila na Muhimbili zitapata hasara sana, zitashindwa kutoa huduma. Sio kweli. Lakini kama tatizo ni fedha, leo tuna makampuni haya ambayo ya bima za afya yanapata fedha nyingi kutoka kwa wagonjwa wanaopelekwa mahospitalini. Na ni mara chache sana utasikia haya makampuni ya bima za afya yanafanya hiyo corporate social responsibilities. Maana yake hata ile 1% ya faida ambayo wanatakiwa kutoa kwenye jamii hawatoi. Kwa nini msiweke utaratibu basi waielekeze huko iwe inafidia watu ambao hawana watu?
Mheshimiwa, taarifa.
Serikali yetu imejikita katika kuondoa kero kwa wananchi, hasa wananchi masikini na wanaoshindwa kutoa maiti zao kwa kuzuiliwa huko hospitalini, wala sio matajiri, ni wananchi masikini. Twende tukawasaidie, tuondoe hii kero. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mtolea.